Aise bwana, leo tutazungumzia swala la mafanikio katika maisha, lakini tunaangalia kabisa kwamba mafanikio yamejificha katika nyanja mbalimbali sana, lakini siri ya mafanikio anaijua ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo endelea kuwa na mimi katika kipindi hiki, utajifunza mambo mengi zaidi, na mtangazaji wako wa kila siku ni Musa Bigambo, ambaye ni neno hii inahusiana na swala la mafanikio. Aise bwana, kuna watu bwana waliwahi kuja kutokea katika dunia hii na wametokea katika hali za ufukara na hali za kimaskini, lakini baadaye kuja kufanya mambo makubwa sana ulimwenguni na kuwa na majina makubwa sana na kupata fedha nyingi sana ulimwenguni. Ukimzungumzia bwana msanii mmoja ambaye aliwahi kuitwa, alikuwa anaitwa Michael Joseph Jackson kwa jina maarufu la Michael Jackson. Alitoka katika familia ambayo ni maskini bwana, na familia yao ilikuwa haina uwezo wa kumudu au ya kukidhi vigezo vyote ambavyo ilikuwa ni kwa sababu ya mahitaji au kwa ajili ya mahitaji kuhusiana na kuwavusha zaidi watu. Lakini tunaangalia familia ya Jackson, ya Joseph Jackson, ilikuwa ni familia ambayo kwa kweli ilikuwa ni familia ambayo isiyokuwa na uwezo, lakini tunaangalia baadaye familia hiyo ilitoa mwanamuziki mkubwa sana ulimwenguni ambaye alikuwa anaitwa Michael Joseph Jackson ambaye kwa sasa hivi ni marehemu. Kwa hivyo tunaangalia kabisa kwamba Michael Jackson kukata tamaa pamoja na maisha aliyoyapitia, lakini tunaangalia kwamba baadaye alikuwa ni mtu mkubwa sana. Wapo wanamuziki wengi sana ambao wamewahi kutokea katika familia za ufukara na familia za kimaskini, lakini leo wamekuwa ni wasanii wakubwa sana ulimwenguni. Kuna mwanamuziki kama Rihanna alitokea katika familia duni, familia isiyojiweza, lakini tunaangalia baadaye Rihanna alijishughulisha katika masuala ya kuuza nguo mtaani, lakini yeye na baba yake kwa ajili tu ya kupata riziki. Lakini tunaangalia kwamba baadaye Rihanna amekuja kuwa msanii mkubwa sana na bilionea mkubwa mno ulimwenguni na mwenye fedha nyingi sana, lakini ametokea katika familia masikini. Lakini bana, ukizungumzia hata katika masuala ya soka bana, tunamzungumzia hata mwanasoka maarufu sana ulimwenguni ambaye ni Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, maarufu kama Cristiano Ronaldo. Tunaona Ronaldo ametokea katika familia maskini ambapo tunaona familia yake ilikuwa ni fukara, haiwezi kumudu yeye mwenyewe kumpatia mahitaji, lakini tunaangalia baadaye Ronaldo amekuja kuwa mchezaji bora zaidi ulimwenguni na mwenye magoli mengi sana, bilionea mkubwa sana wa fedha kwa wachezaji ulimwenguni. Kwa hivyo bana, kuna watu wengi sana ambao wamewahi kutokea na katika familia maskini, lakini baadaye wakaja kuwa watu wakubwa sana. Kuna watu kama wakina John Rambo, mkali wa filamu za action, the movie za kipigo. Nafikiri ukimzungumzia John Rambo, yani Sylvester Stallone, watu wengi wanamfahamu kwa jina hilo. Kwa hivyo yalitokea naye katika familia maskini sana. Tunaona kuna kipindi alilala mpaka stendi za mabasi na alikuwa hana hata sehemu ya kulala, lakini baadaye John Rambo kuja kuwa mwigizaji mkubwa sana ulimwenguni wa filamu za action na alifanya vizuri sana na sasa hivi ni bilionea mkubwa sana ulimwenguni. Kwa hivyo bwana, hii inatufundisha kwamba na ndoto usikate tamaa, usikate tamaa, usikatie njiani, lakini pia simama katika ndoto zako, muamini Mwenyezi Mungu na kila kitu kinawezekana. Usikate tamaa wala usiumbishwe na mtu yoyote. Simama katika msimamo wako, lakini pia amini unakoenda, usiumbishwe na mtu yoyote. Aise bana, kama una kipaji bana, kitumie. Mimi nakwambia ukweli, vipaji vimewatoa watu wengi sana ulimwenguni. Kwa hivyo kama una Mungu amekupatia kipaji afu umekaa nacho nyumbani, kwa hiyo utaendelea kubaki hivyo hivyo. Kwa hiyo kama una kipaji kiinue, watu wakuone, kiapply kwenye jamii unayokaa, na hakika kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekupangia wewe kitafanikisha. Usio tunaangalia tu mafanikio ya wengine bana, lakini pia na wewe unaumia kwamba bana, mimi nataka nifikie sehemu fulani kama watu wengine. Kwa hivyo hii ni makala ambayo itaenda kukugeuza au itaenda kukubadilisha wewe fikra, kijana unayonisikiliza, ambao labda umekaa nyumbani na hutaki kufanya kazi, labda maybe upo nyumbani lakini unaangalia historia za watu lakini hutaki kujifunza, lakini huo unajifunza katika movie mbalimbali au katika makala kama hizi ambazo tunazitoa zitakusaidia. Mimi bana nimekuletea leo makala fupi inahusiana na masuala ya mafanikio. Siri za mafanikio yako ziko mikononi mwako wewe mwenyewe. Ukiamua kwamba unataka kufanikiwa na kweli utafanikiwa. Usipoamua na uwezi kabisa. Lakini pia mtangulize Mwenyezi Mungu na kila kitu kitakuwa sawa.